Tunasongea Baba, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea Baba, tunasongea Baba, tunasongea Baba, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea Baba, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Tunasongea.
Tunasongea chini ya miguu ya Mungu wetu wa mwanzilishi.
Yeah.
Tumekuja kwake kwa neno lake la uzima. Nawe mpendwa, jumuika nasi kumsifu Mungu wetu wa zamani ambaye amekukirimia uzima jioni ya leo. Wapi kelele za shangwe kwa Mungu wetu?
Yeah.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea. Imba Baba, oh Baba, Baba, wewe Baba, chini yako, chini yako Baba. Music kwa Yesu.
Hey. Yeah.
Tuko chini ya miguu yako Mungu wetu, na tumekuja mbele zako, maana tuna hakika na wewe Mungu wetu wa zamani kwamba unatuponya, unatupa uzima. Ni wengi wametamani neema hii, lakini sisi ni nani umetukirimia Mungu wetu? Pokea shukurani za mioyo yetu. Weka makofi kwa Mungu wetu na vigelegele.
Yeah. Baba tunasongea chini ya miguu yako Bwana, tunasongea. Baba tunasongea, Yesu tunasongea Baba, chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Tuko chini yako Mungu wetu, tuna hakika na wewe kwamba wewe ni muweza, unatuponya, unatupa uzima.
Yesu twashuka chini Bwana, wewe ndiwe mwenye enzi Baba, chini ya miguu yako Bwana tunaso imba Baba, yeah Baba, oh chini.
Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, mkikaa ndani yangu, mkikaa ndani yangu, mtakaaje ndani ya Bwana Yesu?
When you abide in me, and my words to abide in you, when you abide in me, when you abide in me, how will you abide in the Lord Jesus?
Ukimwamini yeye,
When you believe in him.
mfanye yeye kuwa tumaini,
You make him to be your hope.
alafu maneno yake yakae ndani yako, yakae ndani yangu.
Then his words to abide in you, to abide in me.
Maneno yake ni maagizo yake.
His words are his ordinances.
Nasema enyi watoto, tiini wazazi wenu, heshimu baba na mama.
He says, you children, obey your parents, honor your father and your mother.
Amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi, pate heri ukae siku nyingi katika dunia.
This is the very first commandment with a promise, that you may be blessed and live long on earth.
Maneno hayo yakae ndani yako.
This was to stay in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Uyatunze haya.
You keep them.
Umekosa karo, una amani,
You've lacked the school fees, but you have peace with it.
huna manunguniko moyoni kwamba baba huyu ana upendeleo, anapenda nyumba ndogo hii.
You don't murmur in your heart that this father has favoritism with him. He loves the other house, but he doesn't love our house.
Una amani kwamba baba hajatimiza yaliyo mapenzi yangu, maana nguvu ni kidogo, ndio maana amefanya nyumba ndogo ile, kuko kwetu bado hajafanya.
You have peace that your father, he has not fulfilled his responsibility because he doesn't have the capacity to do. That's why he's still working on the other side.
Ni nguvu ya kuwa atufanyie sote kwa pamoja ni ndogo.
It's only that he doesn't have the capacity to do equal.
Umeweka maneno ya Yesu moyoni.
You've kept the words of Jesus in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema haya, omba.
He says, now pray.
Ee Mungu, nifanyie mlango wa karo pale, niombeeni Bwana afanye mlango pale.
God, make a way for me. The school fees here. Pray for me. The Lord to make a way here.
Pale. Amen.
Amen.
Mhubiri mmoja juzi akapiga akaniambia, mimi mwanangu anadaiwa
One preacher the other day called, I, my son,
na laki, sijui 180,000,
he needs to pay, I don't know, 180,000 shillings. Okay.
na anaenda kufanya mtihani 180,000 yenyewe.
And he's going for examination. 180,000 shillings. Okay.
Mungu wa mwanzilishi,
God of the founder.
timizia huyo ndugu. Nikamwambia tunakuombea Mungu afanye mlango.
Fulfill for that brother. I told him we are praying for you, God to make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuonyesha walitoka hapa wamepona.
Showing they left this place having been healed.
Wamepona.
Being healed.
Jana juzi amenitumia message, kumetokea mfadhili amelipa zote sponsor.
Okay, yesterday, the other day, he sent a message. A sponsor has come out. He has paid everything. A sponsor.
Akasema asante kwa Mungu wa mama mwanzilishi, maombi yamesikiwa.
He said, thank you to God of the founder mother. The prayers have been heard.
Nikamwambia tunakuombea, Mungu yuko.
I told him, we pray for you, God is there.
Anasema mfadhili ametokezea, amelipa deni hilo, hamna hata, nashukuru Mungu.
He says, he has paid everything. The debt is not there anymore.
Maana alimfanya yeye tumaini.
Because he trusted in him.
Ndio tukajifunza hapa
That's what we learned here.
Ezekiel, je, mabaya yalipwe badala ya mema?
Ezekiel. Now should evil be recompensed instead of good?
Tukaapa hapana.
We swear no.
Ndio maana miujiza hiyo inafanyika sasa.
That's why these miracles are performed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na bado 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 Mungu ameanza kazi.
And not yet, not yet. God has started the work.
Mumfanye yeye kuwa tumaini na tegemeo.
You trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.